Na hiyo ndio tunasema, na nilisema siku hiyo, hii Kenya tumepata uhuru, lakini bado tutatafuta uhuru mwingine mpaka tuipate. Kwa sababu kwenda kuzika hawa vijana wa miaka 20 na kitu ni uchungu, ni aibu kwa karne hii ya sasa, ati polisi wameng'ang'ana na mtu akapiga risasi. Hawa polisi wako na makosa, na ukifuata upande mwingine, siku ile komandi ya polisi itakuwa kama ya jeshi. Ile Sudi hata akiwa rais hawezi kukupigia simu na kuambia ufanye hivi, hii nchi itakuwa imepona. Lakini kama bado ni hiyo wanapigia simu, ule Kinoti DCI anaambiwa tafuta Sudi, tafutia sana makosa, tafutia sijui gavana nani makosa, sijui mfunge fulani. Ikikuja kwa hii barabara nyingine wanapigia polisi hapo Lessos, mfunge. Nilikuwa naona wengine huko Nyeri, ati mfunge viongozi wasiende kwa mazishi, oh sijui mfanye nini. Ni ujinga na upumbavu ile inaongoza. Na siku ile tutapata mtu mwenye atakubali ya kwamba mwananchi ndio mdosi. Sisi wengine ni kuenda kuomba kura na kupigiwa kura, lakini mdosi ni huyu. Siku ile tutajali huyu mwananchi, hii nchi itapona kabisa. Unajua zingine mimi nasikia wengine wanatuleta ati hey, heshimu rais, heshimu rais, kumbavu. Wewe unataka uheshimu, tuheshimu rais namna gani? Tumepigia rais. Mimi Sudi sijawahi piga kura. Nilipiga kura yangu ya kwanza nilipigia Uhuru Kenyatta tu tu. Na nikampigia kura ni mara nyingine mbili mpaka akakuwa rais. Nini nyingine unataka nimpatie? Alafu unasema heshimu rais, heshimu rais. Mimi nataka niambie watu wanatuleta wanatuambia heshimu rais, tuliheshimu rais. Ndio sababu tulimpigia kura na ndio yeye ni rais. Kitu tunataka tuambie rais na power yako na deep state, heshimu William Ruto. Kama William Ruto angekuwa pale au angekuwa rais. Na hiyo ndio ukweli. Mnatutisha kila siku, sijui nini sijui nini. So what? Mmefuta Duale juzi, so what? Mmefuta Murkomen, so what? Mlifukuza Kihika, so what? Mnataka kufanya nini, so what? Mwache kudanganyana. Siku ile mtajua hii Kenya haina squatter. Wakenya wote ni same. Tutaheshimiana na kila mtu atakuwa na rangi zake. Siku ile utaenda kanisa Catholic na ujue kuna saa huwezi ingia kwa mlango kama misa imeanza. Siku hiyo ndio utajua kanisa iko na rangi zake.